Ameharibu. Januari hii watoto ya secondary wataanza kulipa school fees. Secondary school education ililetwa na Uhuru Kenyatta, ameharibu. Primary education tuliletewa na mzee wetu Mwai Kibaki. Hiyo pesa hakuna ya capitation. Hiyo pesa ndiyo anapatia Kindiki kuzunguka kuhonga watu. Mambo ya Linda Mama ililetwa na Uhuru Kenyatta. Akina mama hapa wakienda kujisaidia wapate mtoto hawapati usaidizi. Tara ameharibu. Mambo ya muguka ameharibu. Mambo ya miraa ameharibu. Mambo ya maembe ameharibu. Within 3 years ameharibu Kenya. Sasa naambia Wakenya ati apewe nafasi, ati atafanya Kenya ikuwe kama Singapore. Huyu Ruto mkimpatia nafasi nyingine, hii Kenya itakuwa kama Somalia. Labda hii S aliona kama ni Singapore lakini ni Somalia. Unasikia? Sasa hii uongo yote iko hapa na Kindiki kwake, huyu Soprano kwake hakuna barabara. Uliona madarasa kwake ni aibu, hajafanya huko kwake. Lazima uende na helicopter, huwezi fika kwake, hakuna barabara. Na amekuwa senator mwaka 10, amekuwa waziri mwaka 2, amekuwa deputy president ya kuwekelewa kwa sababu hakuna mtu alimpigia kura mwaka moja, 13 years hakuna kitu amefanya. Ati anakuja kuambia Wabere atawaletea development. Wabere hapana, watu wajinga. Mambo ya Ruto na serikali ni uongo mtupu. Ile development itapatikana mbele, itapatikana kukipatikana mjumbe wa opposition. Huyu Gitonga Mukunji, mjumbe wa Manyatta, peke yake ndio anapinga William Ruto. Kwake barabara inaendelea. Hiyo ndio dawa ya William Ruto. Anafanya kazi pahali anapingwa. Ukienda Nyanza pahali alikuwa anapingwa na hakupigiwa kura, barabara za lami zinaendelea, stima inaendelea, maji inaendelea. Dawa ya hii Kasongo ni kupingwa. Ukimpinga analeta maendeleo. Sasa mimi naomba watu ya Mbeere, when there was a problem in this county ya abduction, Gitonga Mukunji ndiye aliongea peke yake. Finance bill, Gitonga Mukunji ndiye aliongea peke yake. Mambo ya Mugukiwa na mtu anaitwa Owen Mbaya na ni mtu ya Kasongo,